Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais dhamira yake ni kuhakikisha kwamba anaufanya utumishi wa umma lakini na utendaji ndani ya sekta binafsi unakuwa ni ule uliotukuka wenye lengo la kuhakikisha kwamba tunawahudumia wananchi wa Tanzania, lakini pia tunajenga mifumo imara ya kiutumishi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata maendeleo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwahimiza, lakini kwa kweli ni agizo kwamba wahakikishe waajiri wote wanawaruhusu makatibu muhtasi na watunza kumbukumbu kwenda kushiriki mkutano Zanzibar. Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa kada hizi katika utendaji wa shughuli za serikali lakini pia hata katika sekta binafsi, alielekeza ufanyike mkutano mkubwa, tena alielekeza ufanyike Zanzibar, ambapo watajadili masuala mbalimbali yanayohusiana na maslahi na shughuli zao katika kuleta ufanisi wa shughuli za umma na shughuli za sekta binafsi. Nichukue nafasi hii kuwaomba sana waajiri wote wa sekta na taasisi za umma, taasisi za umma zote ambako wanachama wa vyama hivi viwili TRAMPA na TAPSEA wamo, kuhakikisha kwamba idadi kubwa ya wawakilishi kwenye mkutano huu inakuwa ni jambo la msingi. Lazima kwanza kuhakikisha kwamba wawakilishi wanapatikana wengi kutoka kwenye kila taasisi ambayo wapo, lakini pili kuhakikisha kwamba waajiri mnagharimia safari na shughuli nzima ya kuhakikisha kwamba wanafanikisha mkutano huu. Mkutano huu umekuja na kauli mbiu ambayo inasema nidhamu, uadilifu na utunzaji wa siri sehemu za kazi ni chachu ya maendeleo kitaaluma. Kwa hivyo naomba nichukue nafasi hii kuwajulisha kwamba maandalizi yamekamilika na mgeni rasmi katika mkutano huu wa TRAMPA na TAPSEA atakuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkutano huu utafanyika kwenye viwanja vya Mao Zedong pale Zanzibar, mkoa wa Mjini Magharibi, na tuna mashirikiano mazuri kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika matayarisho ya mkutano huu, ambapo tumekuwa tukienda na kufanya vikao mbalimbali, na kwa sasa wenzetu wanaendelea na maandalizi ya kuhakikisha kwamba wageni wote ambao wanakadiriwa kufika karibu 8,000 watapata maeneo ya kulala, lakini pia na usafiri utakaoweza kuwafikisha na kuhakikisha kwamba tukio hili linakamilika kama ambavyo Mheshimiwa Rais alielekeza. Tutatumia fursa ya mkutano wa Zanzibar kuwapongeza waajiri wote ambao watapeleka idadi kubwa na kuwagharimia makatibu maktasi, lakini pia hawa watunza kumbukumbu ambao watakwenda kuwakilisha taasisi zao kwenye mkutano huu mkubwa unaojadili sio tu maslahi ya kada hizi za kitaaluma, lakini pia utendaji kazi kwa ajili ya kuboresha ufanisi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Kazi iendelee.